Mnajua kunyamaza eh? Mmeletewa mwalimu mpya atakayewafundisha.
Stadi za kazi.
Hatimaye na sisi tunajifunza stadi za kazi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mlea.
Kwa hiyo nitajifunza kutengeneza mashine.
Bahati mbaya.
Hapa kuna upishi na useremala tu. Chagua moja kati ya hayo. Haya, wa upishi kushoto na useremala kulia.
Chagua fani unayoiweza au kuipenda zaidi. Kumbukeni vitu mnavyovitengeneza safari hii mtawasilisha Jumamosi, siku ya wazazi. Kila la heri eh?
Unaenda wapi?
Kwenye useremala nataka kutengeneza kigoda.
Ulishaona wapi wasichana wanajifunza useremala? Wasichana kazi zao ni jikoni tu na wavulana ni useremala. Hili ni somo muhimu sana. Mtapata ujuzi utakaowasaidia kupata ajira au kujiajiri.
Ya, kwa kufanya kazi nisiyoiweza.
Vitunguu swaumu kijiko kimoja, mdalasini kijiko kimoja, mchele kilo 1. Natumaini hili pilau litakuwa tamu. Wewe utapika nini?
Sijui. Mimi sitaki kupika, nataka kutengeneza kigoda. Lakini siwezi kwenda useremala eti sababu tu msichana. Kitu gani kinanizuia kuchonga kigoda? Mikono si ile ile kama ya wavulana.
Wewe pika tu, kwani kuna shida gani? Hata mimi sipendi kupika, lakini bibi atafurahi sana akiona nimepika pilau tamu. Wanawake wa familia yetu wanasifika sana kwa kupika pilau tamu.
Lazima kuna njia mbadala.
Kwa kina Koba kunanukia chakula kizuri. Hebu twende.
Twende, labda msosi utanifurahisha.
He, hata chakula kijaiva kinanukia hivyo.
Hii ndo inaitwa Koba Special. Koba akipika lazima ujilambe, na ukiwa njiani lazima uingie ndani.
Kwenda huko.
Lakini kweli unajua kupika mpaka kuacha tunachokifanya na kuja kuona unachokipika. He!
Kwenye mapishi Koba ndo mwenyewe yani. Yaani baba na mama wanafurahi nikipika. Sana sana wakitoka kazini wamechoka, wakirudi nyumbani wanakuta chakula kitamu kinawasubiri.
Sasa kwa nini hujajiunga kwenye kundi la mapishi?
Ah, kwani wavulana huwa wanapika?
He? Sasa hapo unafanya nini?
Mimi nishakuwa mtaalamu, kwa sababu nisipopika mimi hakuna wa kupika nyumbani. Mama na baba wanashinda kazini, wakirudi wamekuwa wamechoka sana. Kaka na Mwenda bado wadogo.
Sasa nani alikufundisha?
Mama alikuwa ananifundisha siku za wikendi mpaka nilivyojua, na sasa hivi napenda sana kupika, inanifurahisha.
Hukuogopa kuchekwa?
Mwanzoni nilikuwa nakasirika, maana nilikuwa naona wavulana wanapika hotelini tu, alafu watu wanasema wasichana ndo wanaopika na wavulana wanafanya kazi nyingine kama useremala.
Nani kasema iwe hivyo?
Sijui, ila wanasema wavulana huwa hawapiki. Ndo maana nimejiunga kwenye kundi la useremala, vinginevyo ningejiunga kwenye kundi la mapishi, maana siku hizi napenda sana kupika, ndo njia ya kupumzika ninapotoka shule.
Hao wanaosema ni akina nani?
Nadhani ilikuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Haya, leo tutafanya mazoezi ya kile mtakachokipika au kutengeneza kwenye siku ya wazazi. Mimi nitakuwa sana upande wa wasichana sababu seremala sio fani yangu.
Kiduchu, subiri kwanza mafuta yaive.
Nitoe.
Acha tu, vitaiva. Kiduchu, unaunguza.
Mapishi kidogo tu unaunguza.
Stadi za kazi ni fursa ya kuonyesha unachokiweza katika jamii na kuendeleza kipaji chako.
Sasa je, inabidi tutumie fursa hii kung'ara.
Nitang'araje wakati mi siwezi kupika?
Ni aibu kwa mtoto wa kike kutojua kupika. Safi sana.
Hiki kigoda unaweza ukatumia wakati unapika, unasoma, hata unapumzika.
Kwenye useremala ndo ninang'ara, sio huku kwenye mapishi.
Unafikiri mimi sipendi wewe uende useremala? Napenda sana tu, hata mimi napenda niende kwenye useremala. Lakini ndio hivyo wanasema ni kazi za wavulana. Kwa hiyo badala ya kulalamika, naamua kupika pilau zuri ili bibi akija siku ya wazazi afurahi. Haya, chukua hili karatasi na ukifika nyumbani muombe mama yako akakununulie viungo vya kupikia pilau. La sivyo siku ya wazazi utawasilisha vituko.
Nani kapanga kazi za kike na kazi za kiume? Na nani kawapa mamlaka ya kupanga hizo kazi kulingana na jinsia?
Naomba unipeleke sokoni tafadhali.
Pole mama, ngoja nikusaidie.
Asante.
Mama, kwani dereva wako wa bajaji alikuwa mwanamke?
Hapana. Kwa nini?
Hii leseni ni ya mwanamke.
Labda ndugu yake, inabidi turudishe kituoni.
Nitaipitisha baadaye nikiwa naenda kwa kina Kibena.
Sijawahi kumuona mtu kama huyo.
Tokea lini mwanamke akaendesha bajaji? Hizo kazi za wanaume bwana.
Hivi inawezekana mwanamke kuvaa kama mwanaume ili tu kuendesha bajaji? Au itakuwa ni abiria amedondosha leseni alafu akamuhifadhia?
Simama ka, simama ka, ruka, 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 simama ka, simama ka, simama ka, ruka, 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 simama ka.
Najua unaona ni maajabu, lakini ndio ukweli. Uncle T ameanzisha shule ya kulelea watoto wa wanyama.
Hehe. Shule ya kulelea watoto? Ankoti huyu huyu ungesema mama ndege ningekubali.
Kwa nini nisiweze kulea watoto?
Tumezoea wanyama wa jinsia ya kike ndio wanafanya hivyo.
Mazoea ni mabaya. Tena bora umekuja kiduchu. Nisaidie kukadiria chakula cha hawa watoto. Nataka kesho nikafanye manunuzi.
Ili kutengeneza uji wa kutosha, kila kinda anatumia unga wa gramu 10. Chura anatumia gramu 20. Ngedere anatumia gramu 30 na tembo anatumia gramu 60. Hivyo jumla inabidi ununue gramu 160. Sasa siku watoto wengine wakiongezeka, utajuaje kiasi gani kipya cha unga kununua?
Tujue kwa wastani wanatumia unga wa kiasi gani kusudi wakiongezeka, yani hawa watoto, tuweze kujua tunanunua unga wa kiasi gani.
Wastani?
Wastani ni jumla ya idadi ya kilo za unga ambazo zinatakiwa kugawanywa kwa idadi ya watoto. Kama hapa tunachukua jumlisha kwanza 10 mara 5. Unapata 50. 50 jumlisha 20 unapata 70. 70 sasa jumlisha 30 unapata 100. Halafu 100 jumlisha 60 unapata 160. Sasa kupata wastani wa kiasi cha unga wanaotumia tunagawanya kwa 8. Kwa sababu watoto wa wanyama wako 8. 160 gawanya kwa 8 ni 20. Wastani wa unga kwa mtoto mmoja ni gramu 20.
Kwa hiyo kwa wastani kila mtoto anakula gramu 20. Hivyo kila akiongezeka mtoto mmoja tunaongeza gramu 20 kwenye jumla yetu.
Kweli, wastani unasaidia sana katika kukadiria.
I say, ongera sana Uncle T. Nimependa ujasiri wako na nimejifunza kweli hata twiga wa kiume anaweza kusimamia shule ya kulelea watoto, sio wa kike tu ambao wanaweza kulelea watoto.
Hakuna kazi ya mnyama fulani pekee au kazi ya jinsia fulani. Kila mtu au kila mnyama anatakiwa afanye kazi anayoiweza na anayoipenda.
Na mimi napenda somo la useremala, lakini naambiwa ni kazi ya wavulana.
Hamna kitu kama hicho. Unajua maendeleo mengine hayapo au yanacheleweshwa kwa sababu hatuwapi wavulana na wasichana fursa sawa. Inabidi wote wapewe fursa sawa ili kukuza uwezo wao na kuendeleza vipaji vyao. Ni kuwaacha wafanye kazi wanazoziweza na wanazozipenda bila kutenganisha kwa jinsia. Kwa kufanya kazi wanazoziweza kwa pamoja, yani wavulana na wasichana, itawasaidia kushirikiana na kuheshimiana, na hivyo kuleta maendeleo kwa wao binafsi na kujenga mahusiano mazuri katika jamii.
Natamani ungemwambia mwalimu Mlea hivyo.
Mimi nakuambia wewe, sasa nenda kawaambie wenzako na huyo mwalimu nani sijui.
Mlea. Naenda kusoma useremala.
Kiduchu.
Kwani shida ni nini?
Kazi ya useremala ni ya wanaume.
Wasichana na wavulana tupo tofauti kijinsia, lakini hatupo tofauti kiuwezo au katika vitu tunavyopenda kufanya. Hivyo tuna haki ya kupata fursa sawa sawa.
Kweli, tuna haki ya kuishi maisha ya furaha.
Kweli, tusipoonyesha tunaweza, nani atatuamini?
Nimeshasema useremala ni kazi ya wavulana. Mbona hamsikii?
Hata wasichana wanaweza kufanya useremala.
Ni kwamba hamjazoea tu.
Kila mtu ana haki ya kuishi maisha ya furaha na afya na usawa. Wasichana na wavulana wanastahili pewa wote fursa sawa. Na nikasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana. Hii siyo sawa. Wenyewe twaweza badili kanuni zetu, zisifungwe na jinsia zetu, ili kuleta maendeleo endelevu.
Jinsia zetu zisiponze vipaji vyetu, vyapaswa endelezwa na si kutelekezwa. Tukifunzwa wote kwa pamoja, tutaheshimiana na kushirikiana.
Na nikasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana. Hii siyo sawa. Wenyewe twaweza badili kanuni zetu, zisifungwe na jinsia zetu, ili kuleta maendeleo endelevu. Nawe msichana, jivunie jinsia yako, kuna haja jificha upate kipato. Sote twaweza leta mabadiliko, ila yaanza na wewe. Na nikasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana. Hii siyo sawa. Wenyewe twaweza badili kanuni zetu, zisifungwe na jinsia zetu, ili kuleta maendeleo endelevu. Twasimama na kaka zetu,
Twasimama na dada zetu,
twasimama na kaka zetu.
twasimama na dada zetu.
Haya, fanyeni mnavyoviweza na kuvipenda. Lakini si mnajua leo jioni wazazi wenu wanakuja, wasije wakaona mmefanya vitu vya ovyo.
Watoto wa siku hizi bwana. Fanyeni haraka, wazazi wenu wanakuja sasa hivi.
Otea nani katengeneza? Tara, ni mimi.
Mwalimu, onja pilau. Mimi napika sana mwalimu.
Na hiki kijiko nani kakitengeneza?
Mimi.
Najua mjukuu wangu ana vipaji vingi.
Bibi.
Umejitahidi sana Kibena. Endelea na bidii hii hii.
Kibena anasema wewe unapenda kumuona akipika pilau kwa sababu wanawake wa familia yenu ni maarufu kwa kupika pilau.
Hapana, mi napenda kuona mjukuu wangu akifanya vizuri katika kile anachokipenda. Kwanza nani kasema wanawake wa kwenye familia yetu ndo wanapika pilau? Babu yako alikuwa anapika pilau tamu wewe.
He, kweli?
Hata wanaume kwenye familia yetu wanapika vizuri. Ila wewe uko vizuri kwenye kuchonga vitu kama vijiko.
Kumbe Bibi Kibena, wewe hugawi kazi kulingana na jinsia?
Hata siku moja, napenda mtu afanye kazi anayoipenda bila kujali jinsia.
Na mimi kuanzia sasa ningependa kuona wanafunzi wangu wakifanya vizuri kwenye kazi wanazozipenda bila kujali jinsia.
Nani kasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana? Hii siyo sawa.
He, nini kinaendelea? Na haya maneno yote ya ajabu unayoyaandika ndo ya nini?
Naongea na kompyuta yangu.
Mama Teki, sidhani kama kompyuta nayo inaongea.
Sio kama tunavyoongea sasa hivi, ila nawasiliana nayo kwa kuandika msimbo.
Msimbo ndo haya maneno ya ajabu? Yaani hapa sielewi hata neno moja. Mama Teki, kweli wewe ni mtaalamu.
Huhitaji kuwa mtaalam kujua msimbo. Unahitaji kujifunza na kufanya mazoezi kidogo. Mtu yoyote anaweza kujifunza msimbo.
Haiwezekani. Sio kila mtu anaweza kujifunza. Nimeshawahi kutumia kompyuta mwenzio na hamna hata jinsi unavyoweza kuongea nayo.
Hauhitaji kompyuta kujifunza msimbo, Kibena. Unahitaji tu kutumia ubongo. He, hawa siafu nimewachoka. Wanasumbua. Yaani leo tu wameharibu zaidi ya nusu ya nazi zangu.
Oh, hata mi nimerudi nyumbani, lakini nimekuta wamemaliza gunia zima la mchele. Da,
He? Wamevamia hadi DVD zangu.
Jamani, tumechoka. Ni muda wa kupambana na siafu. Tutapambana mpaka kieleweke.
Tupambane,
tupambane,
Tupambane.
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 Hapana! Amani, amani. Yaani namaanisha hakuna haja ya kupambana. Siafu anahitaji chakula tu.
Haiwezekani, hawawezi kula chakula chote wanachochukua. Siafu wanatamaa sana.
Wezi hao wanachukua kiasi kikubwa kuliko mahitaji yao. Yaani wamechukua mpunga wanaokula binadamu mwaka mzima, itawachukua miaka 10 kumaliza. Oh, siafu jamani.
Tupambane nao. Tuwapulizie dawa wakome kabisa.
Dawa?
Mama Teki, Mama Teki, tulia tafadhali. Naombeni wote tutulie. Kama tunaweza kuelewa wao wanataka nini, nina uhakika wote tunaweza kupata mwafaka. Naombeni wote tutulie.
Vuta pumzi, nafikiria hili jambo kwanza. Tunapokuwa tumetulia, tunaweza kufanya maamuzi mazuri.
Mwanasayansi maarufu Einstein aliwahi kusema amani hupatikana kwa maelewano tu.
Sawa Kibena, tunakupa siku moja ya kutatua hili tatizo kwa amani. Ukishindwa, tunaenda moja kwa moja kupambana nao.
Haya, asante.
Safi sana Kibena, umeonyesha ujasiri.
Kiukweli naogopa. Sasa tutafanya nini? Tuna siku moja tu ya kutatua tatizo hili.
Sijui, lakini nafikiri najua nani anaweza kutusaidia. Tembo, tata tembo. Tembo, tata tembo.
Kiduchu, Kibena, la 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 la. Tut! Tatizo ni nini rafiki zangu?
Kibena mpatanishi ana masaa 24 ya kutafuta njia ya kuongea na siafu wasichukue chakula cha watu na mazao yao.
Hatua ya pili ya kutatua migogoro ni kuelewa msimamo wa pande zote mbili. Watu wameshaongea misimamo yao, tumesikia. Sasa ni muda wa kuongea na kina Siafu ili tujue ni kwa nini wanachukua chakula kingi sana.
Oh, napenda sana kuongea na wadudu. Siku moja nilikuwa na majadiliano ya kuvutia sana na mchwa.
Samahani Bi Siafu. Au wewe Mama Siafu. Ila naomba ukani. Tunataka kujua tafadhali ni kwa nini mnachukua chakula kingi? Maana ni kingi kuliko kiasi mnachoweza kula nyinyi wenyewe. Na
Sidhani kama wanaongea Kiswahili.
du, hapana.
Lazima kutakuwa kuna njia nyingine wanayotumia kuwasiliana. Haraka! Panda juu ya mti.
Sasa sijui maajabu yako wapi, tembo kupanda kwenye mti au siafu kuhangaika pale chini.
Lazima kuna kitu kinahusiana na majani haya. Ona! Wote wanafuata mwelekeo wa jani lilipopindukia. Na tangu nimeligeuza wanaenda upande huo huo tofauti na wa mwanzo.
Ona! Watu wamesimama pale.
Lakini nahisi itakuwa kwa sababu ya lile jani. Itakuwa hivyo ndivyo wanavyowasiliana. Sasa tunawezaje kutumia majani kuwasiliana nao?
Bado hatujajibu swali letu la kwanza. Kwa nini wanachukua chakula kingi mno?
Na hata kama ukijibu maswali hayo mawili, kuna swali la tatu. Tutawaambia waende wapi badala ya kokotoa?
Safi sana. Ili kutatua tatizo inabidi tujiulize maswali muhimu. Ni muda sasa kwenda kutafuta majibu.
Nitafanya uchunguzi zaidi jinsi gani wanatumia majani.
Na mimi nitawafuata ili nijue kwa nini wanahitaji chakula chote kile na wanakifanyia nini.
Subiri! Sisi tutabaki hapa kuangalia na kuandika yote tunayoyaona.
Naona watu wanasimama sehemu moja kwenye hili jani. Lipo kama duara lakini ni butu mwishoni. Nimepata wazo jinsi gani hili jani linafanya kazi, lakini ngoja nijaribu ili nihakikishe. Mzee Kiko Siafu angempandia kwenye suruali. Halo Toto Tembo, ni kweli kabisa. Jani lililobutu mwishoni linamaanisha simama.
Andika hiyo. Majani yaliyobutu mwishoni maana yake simama.
Jani lililobonyea kwa ndani linamaanisha geuka, na lililobutu mwishoni maana yake simama.
Nimekupata sasa, ngoja tumcheki Kibena.
Halo Kibena, halo.
Mambo Toto Tembo, bado unafuata siafu? Naona kituo hapa msituni ambako mistari mbalimbali ya siafu inakutana pamoja. Naona kuna majani mengi hapa, pia mawe, fimbo na michoro. Au ni msimbo?
Msimbo? Msimbo ndo nini tena?
Msimbo ni mfumo wa kuwasiliana kwa kutumia ishara. Ila hii misimbo ya siafu inachanganya.
We soma unachoona na nitaandika msimbo vizuri.
Jani la ncha kali, mawe mawili, jani linaloelekea kulia, kijiti kirefu na mchoro wa bwawa. Jani linaloelekea kushoto, jani la pembe tatu. Fimbo nyingine ndefu na mchoro wa nyumba. Labda huu msimbo unaonyesha njia ya kufika nyumbani, eh? Nitawafuata kuona kama ni kweli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 19, 20. Nimekimbia hatua 20 na sasa wanageuka kulia. Halafu wanaenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Msimbo unaonyesha mawe mawili, kisha geuka upande wa kulia. Hapo mstari ulionyooka kuelekea bwawani. Mawe mawili, mawe mawili.
Nikikimbia kila hatua ni kama mita 1. Labda jiwe linamaanisha mita 10. Itakuwa mawe mawili yanamaanisha mita 20.
Mstari ulionyooka kuelekea kwenye bwawa, au labda inamaanisha nenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Njia pekee ya kujua ni kuhakikisha. Amani, upo sawa kabisa. Nafikiri sasa tunaelekea kuuelewa msimbo wao. Nimemwona malkia wao. Anakula huyo. Aha, sasa nimeelewa kwa nini wanachukua chakula kingi. Malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai.
Haya, sasa tumejibu maswali mawili. Moja, kwa nini siafu anachukua chakula kingi? Ni kwa sababu malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai mengi.
2, siafu wanawasiliana vipi? Wanawasiliana kwa kutumia msimbo wa majani na alama, kuambia kila mmoja wao wapi kwa kwenda na nini cha kufanya. Safi sana.
Ili kutatua mgogoro huu inabidi tujibu swali la tatu. Siafu waende wapi ili wasiibe chakula cha wanakijiji wa Kokotoa? Sasa nimegundua kuwa jani fupi lililojikunja linamaanisha cheza muziki. Tunaanza kuelewa. Sasa tunaweza kutatua mgogoro.
Tusipoelewana au tukipishana, inabidi tutafute suluhisho. Tukisikilizana tukaelewana, tunaweza kufikia hitimisho. Kuna hatua tatu za kufuata ili kupata suluhisho. Tulia, ufikiri, ongea na sikiliza, tutapata maelewano. Tuimbe sote, tushikamane, tukigombana tusiogope. Tulia kwanza na kufikiri, kuna njia ya kupata amani. Fuata hatua hizi, hatua za amani. Kwanza fikiri na tulia. Pili, ongea na sikiliza. Tatu, fikia maelewano kati ya wewe na wenzako. Kwanza, hasira ni hasara, kuondoa tatizo haitaki papara. Pili, msingi kusikilizana, ni muhimu kushikamana. Tujue chanzo cha tatizo, maana kila kitu kina mwanzo. Tatu, tafuta suluhisho, ugomvi ufike mwisho. Pande zote kutulia, matatizo kupotea, halafu tutaishi kwa amani.
Tunahitaji msaada, Toto Tembo.
Nipo tayari.
Ha! Kuna shida jamani, kuna shida! Siafu wamechanganyikiwa.
Tuambie tufanye nini ili kukusaidia?
Koba, Baraka, Kiduchu, mnatakiwa kutumia msimbo wa majani kuweza kuwarudisha siafu wote sehemu moja na kuwaweka mbali kabisa na chakula na mazao ya wanakijiji.
Andika hiyo.
Kibena, inabidi ufikirie kitu kingine ambacho siafu anapenda kula ili tuweze kuwaongoza sehemu hizo za karibu.
Andika hiyo.
Ni siafu tena. Kila siku hawa wanaleta usumbufu. Kesho tutapambana nao.
Labda jaribu jani jembamba lenye ncha kali. Nafikiri linamaanisha waende haraka.
Nimeelewa sasa. Jani lembamba lenye ncha kali maana yake tembea kwa haraka. Yeah, yeah! Siafu, simameni, simameni.
Majani yenye umbo namba 8 maana yake rudi nyuma. Siafu anageuka kwenda mwelekeo mwingine.
He, ni muda muafaka.
Ah, kazi nzuri sana. Tayari mmeshapata msimbo. Halo Kibena, nipe jipya.
Najaribu kila aina ya chakula. Nataka nione kama Malkia atapenda chakula hicho kuliko chakula cha Kokotoa. Atumii gamba la yai. Na maganda ya matunda atumii. Malkia hapendi mawe kabisa.
Kibena, mawe hayaliwi.
Maua, anapenda maji ya maua. Sasa tunaweza kutumia msimbo kuwaongoza siafu kwenye shamba la maua.
Haya, swali namba 3 limejibiwa. Tumieni msimbo kuwaongoza waende huko.
Tutumie misimbo mbalimbali ili kuwaelekeza waweze kufika kwenye shamba la maua.
Amani, unaona shamba la maua toka juu huko? Tuambie wapi ili tuwaelekeze.
Nimeona mnatakiwa muelekeze nyumbani kwa kina Kibena, alafu wakate kushoto. Nafikiri kijiti kinamaanisha nenda moja kwa moja. Sasa ongezeni alama waende wapi.
Mchoro mzuri sana Baraka.
Ni wapi wanakata kushoto?
Halafu kutokea pale siafu wanaenda kuvuka barabara kubwa.
Au tunaweza kuwa na shimo chini ya barabara. Tutumie jani ya kuchimbia. Jani hili linamaanisha chimba chini.
Tokea hapo waende mbele.
Mita 40.
Jamani, kumbukeni jiwe linawakilisha mita 1.
Kwa hiyo mawe manne yanamaanisha mita 40.
Kinachofuata
Inaonekana wanatakiwa kutembea moja kwa moja hadi kwenye shamba la maua.
Hii ni moja kwa moja hadi kwenye maua.
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Nafikiri sasa tayari jamani.
Siafu waende wapi? Kwenye shamba la maua. Koba, Kiduchu, Baraka.
Hapana! Kwa nini anachimba? Hatakiwi kuchimba mpaka wanafika barabarani. Hii ni shida.
Tumia msimbo Kiduchu, labda unaweza kuelewa.
Aya, tumechanganya. Tumeweka jani la kuchimbia baada ya kukata kushoto. Hatujawapa maelekezo yoyote kwa ajili ya kuvuka barabara.
Kiduchu, unatakiwa uandike msimbo mpya pale.
Oya, wanatakiwa waende barabarani kabla ya kuchimba. Jamani, nahitaji kijiti. Moja kwa moja barabarani. Chimba, nenda mita 10, toka nje. Geuka kulia mita 30 kuelekea kwenye maua.
Msisahau kucheza mziki eh?
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Misimbo inafanya kazi wewe!
Ona!
Ah, kazi nzuri sana watoto.
He, umefanikiwa Kibena, lakini umefanyaje?
Tulikuwa tunaangalia na kujifunza.
Ndio hivyo tukaelewa vizuri siafu.
Wanachukua chakula kingi kupeleka kwa malkia wao. Anahitaji chakula kingi sana ili atage mayai.
Na tena tulikuwa tunaongea nao kujua kwa nini wamekuja hapa.
Lakini waongee Kiswahili, wanatumia msimbo.
Aha, kama msimbo wa kompyuta.
Ndio kitu gani hicho?
Ni namna ambayo watu wanawasiliana na kompyuta au simu. Wanatumia mlolongo wa maagizo kuiambia kitu cha kufanya katika hali tofauti tofauti. Mnajua, mimi nina mambo mengi sana. Hivyo, natumia msimbo kutengeneza programu ambazo zinaiongoza kompyuta yangu na simu kufanya mambo mbalimbali. Si mnajua kuwa ninauza nazi eh? Na vile vile nafundisha kompyuta darasani. Lakini siwezi kuhudhuria sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Hivyo kompyuta na simu yangu inadhibiti biashara yangu ya nazi kipindi sipo. Unajua, nazi moja ina uzito wa kilo 1 na nimezipanga kwenye mzani ambao nimeunganisha na kompyuta. Asubuhi naweka nazi zangu 20 kwenye mzani ambazo uzito wake kwa ujumla ni kilo 20, naziacha pale. Nimetengeneza msimbo wa programu unaoiambia kompyuta jinsi ya kuuza nazi hizo wakati mimi sipo.
Lakini kwa nini watu hawaibi hizo nazi?
We, haiwezi tokea. Nimetengeneza msimbo kwenye kompyuta yangu ambao unaiambia kama uzito ukipungua, piga picha na toa kelele za kutisha. Halafu nina amri nyingine inayoiambia kompyuta ihifadhi picha inazopiga. Atakayeonekana kwenye picha nitamtafuta.
Baraka!
Ndiyo, nilimkamata. Amejifunza na tayari amelipa. Kuanzia kupanda minazi hadi kukusanya nazi.
Lakini inakuwaje kompyuta yako inauza nazi wakati wewe haupo, uko shuleni unafundisha?
Hiyo ni sehemu nyingine ya msimbo kwenye programu yangu. Inasema pindi simu yangu inapopokea malipo ya shilingi 1000, kisha piga sauti hii.
Asante mteja kwa kununua nazi. Unaweza kuchukua nazi yako.
Kama uzito unapungua kwa kilo 1, programu ya picha na king'ora inasimama. Lakini ikipungua zaidi ya kilo 1, utasikia wiu wiu wiu.
Kwa hiyo huo ni msimbo wa kompyuta.
Ndiyo, ni maelekezo niliyoipa kompyuta yangu na inaifanyia kazi. Pia naongeza msimbo mpya kila siku.
Tumetumia misimbo mbalimbali kuwaelekeza siafu waende wapi.
Tuna matumaini kuwa atakuwa nakula chakula hapa na sio tena kijijini. Utakuwa na amani eh? Si ndio? Au?
Ndiyo, tumefikia maelewano kati ya binadamu na siafu. Sisi tutawapa shamba hili la maua kijijini kwetu ili wapate maua matamu ya kula na wao wataacha kutuibia vyakula vyetu. Nitaitunza amani hii, lakini naomba kitu kimoja kutoka kwenu. Nyie watoto mnatakiwa muendelee kujifunza msimbo.
Lakini tunaanzia wapi? Tufanye nini? Kuandaa msimbo ni kitu kipya jamani.
He, hakina maana, hakifai, kinachanganya.
Sisi tumechoka, tuiachie kompyuta.
Nani anatengeneza kompyuta?
Na watu.
Ndiyo, watu kama mimi nawe. Nani wa kuiambia kompyuta cha kufanya? Andika msimbo, utaweza. Msimbo. Kuongoza kompyuta. Msimbo. Kurahisisha maisha. Msimbo ni lugha ya kompyuta. Kujifunza sote tunaweza. Msimbo. Kuongoza kompyuta. Msimbo. Kurahisisha maisha. Kipi cha kufanya kwa kila hatua, mpangilio nadhifu kabisa. Misimbo inatumia maneno ya Kiingereza, kwa mfano if, else na while.
Kama, kama sio, wakati.
Hebu tujaribu.
Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo. Rudia. Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo.
Napenda msimbo kwa sababu naweza kutengeneza kitu chochote kutokana na msimbo. Msimbo upo kila sehemu. Mara kwa mara huwa tunatumia mantiki ya kama na kisha kila siku, lakini huwa tutambui kama tunatumia msimbo. Kama huu mlango, najua kama nikiusukuma kisha utafunga, huo ni msimbo. Na hii feni, kama nikibonyeza moja kisha itaanza kuzunguka taratibu, lakini nikibonyeza mbili kisha itaanza kuzunguka kwa haraka. Huo ni msimbo.
Na zile taa za barabarani, kama ni nyekundu basi simama, na kama ni kijani basi nenda. Angalia mazingira yanayokuzunguka na fikiria jinsi utakavyotumia msimbo kwenye maisha yako ya kila siku.
Koba, fanya haraka bwana, na mimi nataka kutumia simu. Bibi sasa hivi atarudi.
Nimeshamaliza.
He, Uncle T, Napenda sana twiga. Ngoja ni posti. He, nimetuma kwenye akaunti ya bibi.
Ukitaka kuonyesha bidhaa zako, unabonyeza. He, kumbe Bibi Kibena anapenda twiga.
He, hata Bibi Kibena yumo Kokotoagram. Haha, kweli ni mimi tu ndo niko nyuma kidigitali.
Ndiyo, watu wengi siku hizi wanatumia mitandao. Ngoja tuanze na Kokotoagram. Ni rahisi sana.
Okay.
He, nini hii? Watoto wa siku hizi bwana. Ngoja nikuonyeshe kwenye Kokotoa Forum.
Nini tena?
Sikia, Koba ameandika hivi: mtihani wa hesabu ulikuwa mgumu. Nasikia hata Kibena amefeli, amepata 40 ya 100.
Sasa Kibena atajisikiaje akiona matokeo yake yametangazwa?
Sasa ndio taarifa gani za kuweka mitandaoni? Kuna haja ya kuwafundisha hawa watoto kuhusu kutumia data zao.
Akiba ni nzuri wewe. Mpaka sasa hivi nina pipi zaidi ya 100.
Pipi? Mimi sina pipi za kuweka.
Unaweza kuweka hela.
Hela?
Kama ameweka shilingi 190. Na Kibena ameweka shilingi 120.
He, hela yote hiyo?
Kuweka akiba ni vizuri sana. Karibu kwenye chama chetu cha kuweka akiba.
Du.
Unapenda mziki wa aina gani? Rafiki yako nani? Saizi ya kiatu? Kwani mnataka taarifa zote za nini?
Hiyo yote ni data.
Data? Data ni nini?
Data ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa matumizi mbalimbali.
Ah, sasa mnatumia data zangu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya shindano, sio lazima kujaza kila kitu. Sema ukitupa data nyingi zaidi na zawadi itakuwa nzuri zaidi, maana tutakuwa tunakujua vizuri zaidi.
Oh, ngoja nijaze zote.
Jina Amani. Umri miaka 11. Saizi ya kiatu 35. Haya yote ya nini jamani? Hawa watoto wanatoa taarifa zao binafsi ovyo. Wanawaka gani kwamba hawa watu watatunza data zao? Lazima wafundishwe jinsi ya kulinda data zao. Amani, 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 Amani.
He! Kibena, acha mambo yako, nimeshakuona. Kibena, toka basi, au unataka nije?
Amani.
Ishia hapo hapo, mimi siyo Kibena, ni mnajimu.
He, mnajimu? Mnajimu ndio nani?
Ni mtu anayejua mambo yako yote.
Hamna mtu kama huyo.
Unaitwa Amani. Una dada mmoja na una miaka 11. Pia unataka kuwa mwanamuziki maarufu hapa Kokotoa.
Hilo kila mtu anajua. Niambie kitu cha siri.
Unavaa kiatu namba 35. Hupendi kucheza, ndiyo maana unakimbilia kukaa kwenye ubao wa matokeo.
Nani kakwambia yote hayo?
Si nimekwambia mimi ni mnajimu bwana, naweza kukusaidia kushinda shindano la muziki.
Nifanyeje ili nishinde?
Ni rahisi sana, lakini inabidi usikilize masharti yangu kwa makini. Njoo kwenye hiki kichaka cha tatu.
He?
Hapo hapo umefika.
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
Mimi mnajimu na ninajua vingi sana.
Nina shilingi 120. Nyie je?
Mimi na shilingi 170. Amani, vipi wewe?
Baraka, nipe kopo langu, la kwako liko wapi?
Mimi nimempa mnajimu pipi zote.
Mnajimu?
Na mimi pia.
Ni yule mnajimu Baraka anayemwongelea kila mara kuwa atamsaidia kuwa mrefu.
Anajua kila kitu na kaniahidi kuwa atanisaidia kushinda shindano la mziki.
Usiniambie, umempa mnajimu akiba yako ya pipi?
Nataka kuwa mrefu na mimi.
Makubwa.
Kama sio kweli, mtakuwa mmepoteza akiba yenu yote.
Na kama ni ukweli, mimi nitashinda kwenye shindano zawadi nzuri ya kinanda.
Na mimi nitakuwa mrefu.
Na nyinyi je?
Ni shilingi ngapi tena?
Acheni ujinga nyie, mtaliwa pesa zenu zote. Hao wanajimu ni matapeli.
Kama ni kweli, nitakuwa mtengenezaji wa filamu maarufu. Lakini kama ni uongo, Jamani, twendeni tukamwone mnajimu, tujue kama ni ukweli au ni uongo.
Anakaa wapi kwani?
Sijui.
Hata mimi sijui.
Dalili zote zinaonyesha mmeibiwa.
Njooni hapa kwenye kichaka karibu na mto. Nitawaambia kila kitu kuhusu nyinyi.
Mnajimu wa ukweli tena ipo kila mahali.
Aise, anajua kila kitu mpaka siku nayo kwenda kuogelea na nguo ninazopenda kuvaa.
Umefanyaje?
Nimempa akiba yangu ili anisaidie kuwa mtengenezaji bora wa filamu. Japo inauma.
Kibena, tuambie mnajimu kasemaje?
Nina akiba ya 120.
Kingine?
Nimefeli mtihani wa hisabati. Amejuaje lakini? Mimi simuonyeshagi mtu matokeo yangu.
Wanajimu wanajua kila kitu.
Na kingine?
Kasema anajua bibi yangu anapenda twiga. Lakini bibi hapendi twiga, anawaogopa.
Kwa hiyo kakosea.
Bado tu mnamuongelea mnajimu?
Na wewe nenda kamsikilize.
Aka, sitaki kupoteza hela zangu.
Nenda tu. Mbona mimi sijampa hela yoyote?
Anapendelea. Mbona sisi tumetoa hela?
Ngoja niende, narudi na pesa zenu.
Aha, umekuja kiduchu. Mimi ni mnajimu.
Najua, niambie unachojua kuhusu mimi tu. Niambie sasa unajua nini?
Najua kwamba umekuja kufata hela za wenzako, na sikupi hizo hela mpaka mniambie kuwa mimi ni nani.
Njoo tu nionyeshe wewe ni nani.
Huwezi kunijua haraka hivyo. Inabidi wewe na wenzako mtumie ubongo, halafu mtaweza. Nenda basi, muda unaenda na wenzako wanataka hela. Kumbuka, tunza data zako na hakikisha unajua zinaenda wapi.
Sasa mnajimu ni nani?
Mnajimu kasema tunza data zako.
Na hakikisha unajua zinaenda wapi.
Data.
Data ni nini?
Data ni taarifa tu ambazo zimekusanywa kwa matumizi.
Mnajimu kajua data zetu zote, ndio maana akasema tunza data zako.
Ina maana tutunzi data zetu, ndio maana kajua vingi kuhusu sisi.
Ngoja tutumie data kujua yeye ni nani.
Ndiyo, na tukijua data gani amezitumia mnajimu na amezipata wapi, tutajua mnajimu ni nani.
Aha, na mimi nitapata pipi zangu. Naomba Mungu asiwe amekula zote.
Haya, nimetengeneza jedwali. Huu bao utatusaidia kupanga data zetu. Sasa kila mtu aseme mnajimu amejua nini kutoka kwake. Kila alama X inaonyesha mnajimu anajua nini kuhusu wewe. Angalieni kwa umakini kama nimeandika sahihi.
Ni sawa.
Sasa fikirieni mnajimu amepata wapi taarifa zenu? Fikirieni jamani.
Tunafikiria kiduchu. Wewe unafikiri kufikiria ni rahisi?
Lazima tutakuwa tumesambaza taarifa zetu ovyo.
Kweli Baraka.
Mimi nilituma picha ya Ankoti kupitia akaunti ya bibi kwenye Kokotoagram. Aha! Ndio maana mnajimu amejua bibi anapenda twiga wakati sio. Lakini sijawahi kutuma matokeo yangu kwenye Kokotoagram.
Nakumbuka nimewahi kuandika jinsi mtihani ulivyokuwa mgumu na jinsi watu walivyofeli. Hata wewe ulifeli.
Koba!
Aha, itakuwa mnajimu amepitia Kokotoa Forum pia.
Mnajimu kajuaje kuhusu mimi? Sijawahi kutumia Kokotoagram wala Kokotoa Forum.
Amani, hujawahi acha taarifa zako sehemu yoyote?
Itakuwa amepata taarifa zangu kutoka kwenye ile fomu niliyojaza ya shindano la mziki.
Kwa hiyo mtu anaweza kuchukua taarifa kwenye fomu pia.
Lakini sasa amejuaje kuwa Kibena na akiba ya shilingi 109?
He! Shilingi 109 yote hiyo?
Baraka, unaongea kwa nguvu.
Kila mnyama msituni amesikia.
Baraka, unaongea kwa nguvu hata kama vitu ni vya siri.
Naongelea akiba kila mahali. Napenda wengi wajiunge kwenye klabu.
Aya.
Aya.
Baraka, unaweza kuzungumzia nini kuhusu klabu?
Lakini sio akiba ya mtu binafsi. Jamani, tunavyosambaza data zetu kwa sasa sio salama.
Kweli, maana tuna data za kawaida kama majina yetu na data za siri.
Kama akiba yangu
na maksi zangu.
Sasa tutazitunzaje?
Fikiria kabla hujatoa data.
Mjusi. Lakini kama utahitaji data nyingi kutoka kwangu je?
Hebu jiulize, watatumiaje hiyo data? Watailinda vizuri?
Mimi nitaweka data zangu mtandaoni na hakuna atakayeona nitakachoandika.
Kuweka kitu mtandaoni ni sawa na kuweka kitu hadharani, na dunia nzima itajua. Usiweke data zako kama huwezi kuzisema hadharani.
Oh, kumbe.
Mjusi, umejuaje mambo yote haya?
Mimi ni mlinzi wa data za msituni. Kila mtu anaacha nyayo za data.
Mjusi amesema kila mtu anaacha nyayo za data. Kwa hiyo lazima mnajimu ameacha data zake sehemu. Hebu tutafute mtandaoni.
Tutafute nini lakini? Inabidi tufikirie data ambazo tumezikusanya kuhusu mnajimu.
Tunafahamu nini kuhusu mnajimu?
Tunajua ni mnajimu.
Tutafute kitu kingine.
Kama kitu anachopenda kusema.
Kumbuka, tunza data zako na hakikisha unajua zinakwenda wapi.
Hebu tuangalie kitu kingine.
Kitu gani kingine alikuwa nacho mnajimu?
Kilemba.
Ndiyo, kilemba.
Mbona wote wamevaa vilemba sare?
Hata mimi nashangaa.
Inabidi tutafute dondoo nyingine.
Nyayo nyingine ya kidigitali.
Sioni kitu chochote hapa kinachofanana na mnajimu.
Kweli, ni hicho kilemba tu.
Hebu tutafute ukurasa wa Mama Techi. Atakuwa ni Mama Techi. He, ona! Ona kipaza sauti. Ni Mama Techi.
Kweli, alitumia kipaza sauti kubadilisha sauti.
Mama Techi ni mjanja.
Hey! Tumeshajua mnajimu ni nani na amepata wapi data zetu. Twendeni tukachukue vitu vyetu.
He, pipi zangu.
Mnajimu, nimekuja na majibu.
Niambie basi mimi ni nani na nimepata wapi taarifa zenu?
Niambie wewe.
Si wewe unatakiwa.
He? Hiki kipaza sauti vipi?
Kipaza sauti tena? Vipi mnajimu?
Waya wangu umeenda wapi?
Mnajimu, nije?
Usije.
Mbona uongei? Mbona sauti yako imebadilika?
Tumekugundua Mama Tek.
Nyewe watoto mmeniweza kweli. Naona ni muda wa kuwarudishia vitu vyenu.
Hey, asante.
Asante.
Kumbe ulipata taarifa zetu kutoka sehemu mbalimbali tuliposambaza data zetu.
Ee.
Kisha tukatumia nyayo zako kwenye mtandao kugundua wewe ni nani.
Aha, umetumia nyayo za kidijitali.
He, nyayo za kidigitali?
Unaangalia nini? Unabonyeza nini na unaweka nini mtandaoni? Hizi ni nyayo za kidigitali unazoacha mtandaoni. Mtu aweza kufuatilia na kujua wewe ni nani. Nyayo za kidigitali kila mahali unaziacha, tofauti na nyayo zingine, hizi ngumu kuzifuta.
Kila unachoweka kina faida na hasara. Chagua nini cha kuweka ambacho hakina madhara. Usiweke chochote kisicho na heshima. Unachopost chaweza umiza hisia za wengine.
Kama kutaja maksi za wenzio.
Usiweke chochote usichoweza kufanya hadharani. Utawajibika na utendacho mtandaoni.
Nyayo za kidigitali kila mahali unaziacha, tofauti na nyayo zingine, hizi ngumu kuzifuta.
Kumbuka intaneti ni uwanja wa wazi wa dunia nzima. Kila unachoposti, wazazi wanaona, walimu wanaona, polisi wanaona, hata mimi mama ndege naona. Nyayo za kidijitali, utawajibika kila unachoangalia, unachokiposti na unachoandika leo au baadaye.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe, hesabu zinatibu. Hasitaki papara, fanya taratibu. Ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Isabati naipenda, Isabati AI. Isabati ni mikakati yetu, Isabati AI. Nyumba yako imara, Isabati, Isabati AI. Rasilimali zetu kugawana, Isabati AI.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!